Kwenye mahakama ya ICC kutokana na uharibifu wa mali ulioshuhudiwa kwenye maandamano dhidi ya serikali. Kama anavyoarifu Ian Keitani, Gachagua vilevile ameitetea idara ya polisi kwa utendakazi wao wakati wa maandamano hayo.
Baada ya mrengo wa Azimio kuiandikia mahakama ya ICC kuhusiana na utendakazi wa polisi kwenye maandamano dhidi ya serikali, naibu rais Rigathi Gachagua sasa anadai kuwa wanasiasa wa mrengo huo vilevile huenda wakawa na kesi ya kujibu kwenye mahakama hiyo.
The people who should be taken to ICC are those Azimio characters who have destroyed life, property belonging to the people of Kenya.
Gachagua vilevile amewasuta wanasiasa wa upinzani kwa kumkejeli Inspector Jenerali wa polisi Japhet Koome, huku akimtetea na akiwapa kongole idara ya polisi kwa kuwajibika vilivyo.
They are trying to intimidate the Inspector General of Police, Japhet Koome. I want to assure the IG, continue doing your work. You are very professional IG, doing your work professionally. All you did is to protect life and property. So I want to assure the IG of Kenya that the government of President William Ruto will protect you fully, and you should not be intimidated. You should not be harassed by anybody.
Huku Raila Odinga akitangaza kuwa mrengo wa upinzani utarejelea maandamano dhidi ya serikali wiki iliyopita, Gachagua amesisitiza kuwa iwapo maandamano hayo hayatakuwa ya amani, basi idara ya polisi itawajibika vilivyo.
Bwana Odinga na watu yako, mkitaka kurudi kwa barabara, mrudi. Bora msiharibu mali ya Wakenya. Bora msitume watu kuiba mali ya Wakenya.
Akizungumza katika kaunti ya Nyandarua, Gachagua amesisitiza umuhimu wa kutunza mazingira kupitia upanzi wa miti.
Ningetaka nimshukuru huyu Senator Methu kwa huu mpango na wa kutuita sisi zote tukuje kupanda miti. Mnajua rais wetu ameagiza tupande miti bilioni 15 by 2032, na ndio tumefika hapa. Hata tukiokoa hizi wa yetu ya Olbolsat, pia tuchangie kwa mwito wa rais wetu.
Ian Keitani, Look Up TV.